Wewe unanichukulia bwana wangu.
Bwana gani? Ukiona kanifata ujue kaniona mimi.
Ah.
Mzuri ndali.
Au nijui mimi eh? Nakuuliza au nijui? Wewe. Takupiga mimi wewe.
Nakuwa
Nitakuua mume wako akukute marehemu. Babu.
wakimbie. Wakimbie. Sasa mwanamke kweli njoo. Kwa taarifa yako. Kwanza Balia ananitunza na ananijali, sina mpango. Mpumbavu mkubwa. Usinione nang'ala, nahudumiwa. Sina wasiwasi. Mimi ndio mke wa Balia kwa taarifa yako. Yaani sina mchezo. Njoo sasa nikuoneshe.
Wewe Mashauzi. Wewe Mashauzi.
Umeanza wewe mzee, umeanza. Jamani, hata ukiwa chooni mtihani mtupu mzee haelewi kama unaoga unafanyeje. Hapa kwenye starehe zetu nimeshachoka na mzee.
Hebu njoo basi bana wewe. Ah.
Ah, mzee wangu.
Ah.
Saizi.
Sawa bibi yake.
Shikamoo.
Ah. Ngoja kwanza usiingie kwanza, subiri hapo.
Mtihani na hizi nyumba.
Ah. Wewe Roja. Roja. Wewe wanangu, si mnajua leo mnyama yuko uwanjani? Afu naichikiza tunafanyaje? Fanyeni basi mpango wa umeme.
Mimi pesa umeme nishatoa na umeme ulioisha nimetoa mimi.
Ah. Na wewe?
Mzee wangu, mimi ninachokifahamu zamu yangu mimi pia imeisha. Na ninachokijua pia zamu yako wewe ndio inafuata.
Mimi tena.
Eh.
We, ishia hapo hapo.
Wewe vipi?
Upo? Nitakuvunjia heshima tena usitaje jina langu. Umesikia wewe? Sijakupa kodi juzi wewe. Miezi 6 na umeme shilingi 10,000. Leo nataka tena kodi. Mie kichumio eh. Watoto wako ni walishi. Eh? Wewe mwenyewe kulishi. Na hela yangu ya kodi unaitaka tena, na hela yangu ya umeme unaitaka tena mara mbili mbili. Hivyo mzee wewe. Au unanitaka?
Akutake nani wewe?
Unanifanisha na Sijali Goma wewe mimi? Mwanamke wa Masela. Unanifanisha na mie? Mzee kituko. Upo? Mimi sinyoi pala kama ule Sijali Goma. Upo mwali wa Kimasai.
Kwa hiyo unaita swaga hizo, si ndio? Yaani wewe mimi acha humu ndani wewe unahama. Wewe mimi hujanijua, mimi naitwa Baharia.
Mzee,
Hizo swaga unajua mimi si
Nini?
mzee,
mahindi.
Nini? Kwa hiyo unasemaje?
Unasemaje bwana wewe?
Zangu ndani.
Wewe sikiliza.
Unasemaje?
Kwa hiyo mimi unatoa utoi.
Sitoi. Sitoi na sina.
Ah.
Upo.
Humu ndani wewe unahama. Humu ndani unahama. Wewe usilete za kuleta hizo.
Shie kodi yangu ya miezi 6. Upo na uwezo wa kurudisha kodi ya miezi 6 wewe huna. Upo hapa sing'oki, labda nitang'oka na hili banda hili. Hii nyumba nayo katika nyumba hii. Ili gofu lako uninyanyasie mimi. Hapa siondoki bila kodi ya miezi 6. Labda ning'oke na hili banda. Upo?
Wewe subiri. Wewe sitaki kulipa. Alafu leo utanitambua makao mimi nani? Sasa mimi ndio Baharia kwa taarifa yako.
Ah, mimi ndo Mashauzi.
Uliza Baharia kitambo.
Na wewe uliza, uliza uambe na unanijua.
Wewe vipi wewe?
Unanijua, unanijua kwani unijui wewe? Unanijua vizuri. Mtizame vile. Utapeli tu mtu mzima ovyo.
Maana kila nachofanya mimi naniona sina maana tena.
Wewe Msiba. Msiba. Huyu mamako alikokwenda unakujua?
Kaka. Mimi nilikuwa sipo, nimeenda kina Malaili, nimerudi sijamkuta.
Huyu ameondoka hapa toka asubuhi. Afu mbaya sasa hajaniaga wala nini. Eh? Afu nampigia simu kwenye simu hapatikani. Fukanya mazingira ambayo hayaeleweki hapa nipo mimi njaa inaniuma, yani hata sielewi yani. Wewe una buku hapa?
Kaka sina buku.
Ah.
Sina buku.
Barida.
Nifanye nini mimi? Maana kila nachofanya mimi naniona sina maana tena.
Hey! Halo majirani, leo nimepika wali nyama. Karibuni. Amama Jojo. Amama Jojo. Amama Jojo, wewe napenda likienda, napenda likirudi. Napenda unapochezesha wowowo. Napenda unapochezesha wowo. Wewe majirani.
Oya mwanangu, wewe vipi? Mambo gani wewe unafanya rafiki yangu mbele ya watoto nika tunaibishana bwana? Hebu tuanze bwana.
Mambo gani?
Ah, twende bwana wewe.
Subiri.
Hebu twende bwana.
Cha ajabu kipi?
Twende tu ndani basi. Wewe kama fundi tukakate humu ndani bwana. Tukakata nje bwana.
Ah, mama Mashauzi.
Ndo mie.
Una baya.
Ana baya gani?
Aha.
Shauzi mie.
Aha. Unajipia gani?
Na maisha yangu mjini. Na mapya kama yote. Upo?
Tupe ubuyu sasa.
Yaani na ubuyu mpaka unanikaba hivi. Upo. Nikwambie. Shuzi la humu ndani. Upo. Hivi unamjua vizuri Baria?
Bwana unasikia hayo ndugu yangu?
Baria unamjua vizuri wewe?
Namsikia.
Hivi kule dirishani kwake wewe unapitaga? Yaani ukipita kule nyuma pwia harufu tu.
We.
Yule mke wake mwenzangu sijui uzenji na yule mwanaume. Yule mshenzi yule. Nashangaa nyie hamjui, mnashangaa. Hampitage kule nyuma.
Sasa tutajuaje wakati sisi tunatoka asubuhi kurudi saa 6 usiku? Eh? Hayo ndio kwanza mapya unatuambia wewe.
Ndio huyo wa mjini huo. Basi yule mzee akitokaga na ndoo yake huko ndani. Kuna kopo mle ndani. Kopo ulioni, lakini akipita hapa harufu tu.
Ndugu yangu unasikia vitu hivyo?
Namsikiliza, lakini mimi labda niseme tu kwamba samaki anayefumba mdomo wake hawezi kunaswa na ndoano. Hayo mambo yenu bwana na baharia mimi hapa.
Cha naye jifaa mchungaji naye huyu akasomea uaskofu.
Wewe unajifanya nini bwana? Sikiliza. Mimi nipe ubuyu bwana.
Ndio nachokupendea.
Nautaka vizuri tena ubuyu tena unautaka vizuri tena moto moto. Ehe, sasa sikiliza. Naomba unipe ubuyu moto moto.
Wewe tena. Nikwambie. Yule mzee yule akitokaga na ndoo yake uko ndani. Kuna kopo ndani ya ndoo anatokaga nalo. Akipita hapa pwia.
Ah?
Harufu tupu. Sio mambo yake anamalizaga mle kwenye ndoo. Sio unamjua tu Sijali mwenyewe Goma. Anampelekea Zenji.
Ah?
Sijali yule mwenyewe si unamuona alivyo.
Ndo maana
Wala kama mwanamke wa Kimasai anatoka ngoma.
kuna kitu mimi nimekigundua kati ya Baria na Sijali Goma. Kuna kitu anakifanya hapa katikati.
Habari ndio hiyo. Kama ulikuwa hujui ndio ujue. Shughuli yule mzee mshenzi.
Sasa nisikilize. Usimalize ubuyu wote. Sasa hivi mimi nakwenda zangu kazini. Sawa? Nikirudi atakuja kunimalizia ubuyu wote. Si unajua tukipiga story hapa kuna nyumba akija akituona utakuwa jao. Unajua jinsi alivyo le. Sawa? Kwa mimi baadaye.
Au vipi?
Ila nayo unapenda ubuyu wewe mwanaume.
Nipe vyangu. Nipe vyangu. Nipe vyangu. Hapa. Baadaye.
Ah, kama kawaida.
Unajua katika nchi ambayo nimejaribu kutembelea Marekani kidogo nilipata tabu lakini sio vile. Ila Johannesburg. Ah, yeah. Yaani Johannesburg nilikutana na mambo magumu sana. Yaani mpaka sasa hivi mtu akiniambia naenda South. Ila katika utafutaji hayo ndio moja ya maisha. Kwa hiyo hata nyinyi wanangu mnaweza mkajikuta katika kutafuta kwenu kafika sehemu ambayo oho.
Karibu ba mdogo.
Ah. Bwana eh. Ndugu wangu.
Vipi brother?
Kimya. Eh? Yaani kama ndoto. Eh?
Yaani hatari. Maana niko zangu barabarani huko ninasikia simu tu, kakako kaoa, kakako. Se, muda mrefu.
Ah. Sana.
Hizi safari zetu sisi bwana zinakuwaga na changamoto sana. Unaweza ukatoka hapa labda mpaka unaipata Kongo ni kilomita 2000 unajua. Sasa kilomita 2000 kuikatua sio mchezo.
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Nipo bwana napiga story hapa na wanangu.
Na mimi nimeona naye nakutana na huyu bibi nje huko ananishangilia.
Eh.
Anaona leo kama mzimu.
Ah, bibi. Bwana karibu sana bwana.
Asante brother. Vipi wanangu?
Eh?
Hamjambo jamani? Marhaba, mapacha wangu nyinyi. Nilikuwa nimewamisi. Nimewamisi sana.
Aise.
Haya, na wewe mamangu vipi?
Mimi ba mdogo nasubiri kwanza zawadi zangu hapa. Nidambue dambue. Basi.
Wewe tena kwa zawadi wewe.
Ah.
Yaani wewe utafikiri ndo au mapacha. I say brother.
Eh.
Hongera bwana.
Ah, nashukuru bwana.
Hongera kwa ndoa.
Eh.
Hongera kwa malezi. Naona watoto wangu wamekua sasa. Yaani
Ani vibaya mno. Eh.
muda mrefu.
Eh. Tupo bwana.
Ndio.
Eh, maisha yanaenda, tunashukuru alhamdulillah. Yeah. Ah.
Haya. Huyu mama watoto naye yuko wapi sasa? Yaani nimekuja huko njia nzima nasema leo nikikutana na shemeji yangu kwanza nambeba. Nambeba kwa ajili ya ile ndoa yake maana. Nikasema nitambeba kwa ajili ya ndoa yake maana siku hiyo ningekuwepo sio ningemweka mgongoni.
Ah. Eh. Yeah. Ah, ile kitumbili yani.
Basi niitie shemeji yangu nizungumze naye maana nimekuja na zawadi kede kede za kwake, mkaa, mchele, sitaki kuushusha mpaka yeye aje.
Ah.
Mama katoka ba mdogo.
Katoka.
Kaenda kutembea tembea zake huko kidogo.
Eh, yani kana kuangalia familia kidogo. Ila muda si mrefu saizi naona atakuwa anarudi.
Se.
Tupo bwana mdogo bwana, tupo. Tupo bwana, maisha yanaenda.
Ndio.
Sijui na nyinyi huko.
Bwana, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Webaya,
Au sio?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yanaendelea.
Ah.
Tunaendelea kupambana kwa ajili ya watoto.
ningekuwa na uwezo ningeishi
Se.
Ah.
ningeishi juu angani, ningeepuka
Ofisini bwana wananisumbua sana. Naona kila wakati wanatuma message hapa.
Ah.
Kesho nikapakie.
na vituko na uzushi na uzushi na uzushi wa watu jamani. Oh, wow. Hamjambo watoto wazuri.
Vipi kaka, majirani zenu hao?
Wewe
Mama yetu. Mama huyo baba.
nipe bakuli
Mdogo huyo.
nimwandalie mgeni. Si nimepika leo chakula, leta bakuli.
Ah.
Nipe bakuli langu lile pale uvunguni nimwandalie mgeni.
Kazi.
Msipate tabu kuandaa maji ya kunawa.
Tatizo nini?
Nzuri sana. Ngine seme oh. Shemeji analomba. Maji ya kunawa haya. Kandani chakula. Mimi nina roho nzuri kama mimi mwenyewe.
Kwa hiyo wewe anachokifanya mbele ya macho yangu ukione hapa. Mbele ya macho ya watoto vituko anavyofanya uvioni hapa. Mbele ya macho yako. Eh? Wanangu.
Wewe mwanangu wewe. Kwa hiyo ina maana hapa umekuja hapa kuja kuchunguzana au vipi eh? Kuangalia swaga za watu au vipi? Kwani hapa kafanya nini basi? Kajisaidia tu. Tatizo nini?
Nimetoka huko nikiamini kabisa kwamba nakwenda kuona watoto wangu, kaka yangu na huyo mke ambaye anaishi na watoto wangu. Sasa huyu mke mkekete.
Wewe mwanangu umekuja kunitembelea kama brother yako au umekuja kuchunguza watu wanavyoishi huko? Haya maswala mke wangu wewe niachie mimi. Wewe fanya swaga zako namna gani wewe unaweza ukasepa, sawa? Tusiingiliane. Mimi kuna siku nimekufuata kwa mkeo. Sasa ile tatizo nini?
Nisikilize kakaangu. Sijawahi kukunyoshea kidole. Lakini leo nakunyoshea kidole na simu hii niliyoshika mkononi. Unanielewa brother?
Oya mwanangu, toa basi swaga zako nikusikie. La. Ehe.
Kwa hiyo wanangu, haya ndio maisha mnaoishi na mama yenu hapa.
Ah.
Sasa nisikilize kaka. Mimi nakuomba jambo hilo moja la msingi. Na uamuzi niliokuwa nao sasa hivi ni kuwachukua watoto kuondoka nao.
Ah.
Wataenda kuishi kwangu.
Mwanangu unacheza sana wewe. Yaani hapa kwa taarifa yako haondoki mtoto yoyote. Ah, mtoto wa baharia. Sawa? Tusileteane hizo. Wewe umekuja na kodi zako, maliza, kama unasepa unasepa. Hapa haondoki mtoto. Wewe
Watoto wako wewe, mimi ni watoto wangu. Siwezi kuvumilia waishi kwenye mazingira ya mama kama huyu. Unanielewa brother? Unanielewa kakangu?
oya wewe sikiliza. Ah, watoto wa mwenyewe baharia. Kitambo tu. Wewe usilete hizo swaga. Sawa?
Nisikilize kaka. Nikiinua makalio yangu hapa, nikainua miguu yangu nikaondoka, ujue sitarudi tena katika nyumba yako.
Barida. Barida mwanangu.
Baba.
Na udugu hapo ndio tumeagana.
Baba, usifanye hivyo.
Sasa nakutafuta wa nini mimi wewe?
Usinitafute. Usinitafute.
Wa nini?
Baharia usinitafute.
Wa nini? Wewe vipi wewe? Ho?
Mimi nakwenda. Sitokanyaga tena katika jengo lako.
Mlango ule pale.
Mdogo.
Oya mwanangu wewe, nini? Kodi gani mnaleta?
Naomba begi langu, begi langu nimeliacha.
Barida kaa chini.
Naomba begi, naomba begi.
Mdogo.
Begi langu.
Hebu mbwe.
Nipe begi langu.
Hebu nenda msindikize nini kibegi kama unaenda shule.
Namsindikiza baba mdogo.
Nipe, nipe, nipe.
Nenda basi mwanangu. Oya, hapa hamna kuinuka mtu. Sawa, mimi ndo baba yenu. Baharia kitambo, cheni na huyu. Hii? Kuja kuleta swaga za ajabu hapa. Oh, mimi naondoka na watoto. Ah, unajua walikotokea. Wewe vipi wewe? Wewe wanangu, barida. Sasa mnakula nini? Mtapika nini? Ah, kawachanganya yule bwege.
Masikini moyo wangu mimi, nikipenda napenda mazima mazima, yani la nikiwa naye kiwa naye wanakesha wakiongea maneno yao, hey, yanipalia nimependa, sitaki tena maneno yao, so tuseme ni vichomi.
Siugui mama, na tena kupenda maradhi ya moyo nishapenda mimi,